Watoto wakuje kwa Mungu.
Ili tuwe na nguvu ya kuondoka na kuangaza kwa wengine, tunahitaji tuwe na nguvu na afya njema. Miili yetu inahitaji lishe bora ili iweze kutupa nguvu na afya, ili tuweze kufanya kazi ya Mungu kwa ufanisi.
Amina.
Miili yetu tuitunze ili kupata chakula bora cha mchanganyiko wa chakula kama vile protini, wanga, vitamini, na mafuta na maji.
Amina.
Protini hujenga mwili, vitamini hulinda mwili dhidi ya magonjwa, wanga huupa nguvu mwili, madini, wanga huupa nguvu mwili, mafuta huupa mwili joto. Amina.
Amina.
Shangilia, shangilia, shangilia! Shangilia! Shangilia, shangilia! Shangilia! Shangilia, shangilia, shangilia!
Shangilia.
Kula vizuri! Shangilia! Kunywa maji safi na salama! Shangilia! Kuvaa nguo chafu! No, no, no. Kunywa pombe! No, no, no.
Hiyo ni shangilia kuwa na afya ndani na nje. Mkawashauri wazazi wenu pia kuishi kiafya.
Mungu anasema ondoka, uangaze neno lake, kwa kuwa nuru yako imekuja. Mungu anasema ondoka, uhubiri neno lake, kwa kuwa nuru yako imekuja. Watoto twendeni, vijana twendeni, wakubwa twendeni, Yesu yu karibu kuja. Walimu twendeni, wazazi twendeni, walezi twendeni, Yesu yu karibu kuja. Mungu anasema ondoka, paza sauti ya Bwana, hubiri watu wangu kosa lao. Mungu anasema ondoka, piga kelele usiache, waambie marejeo yake Yesu. Watoto twendeni, vijana twendeni, wakubwa twendeni, Yesu yu karibu kuja. Wachungaji twendeni, wainjilisti twendeni, waimbaji twendeni, Yesu yu karibu kuja. Watoto twendeni, vijana twendeni, wakubwa twendeni, Yesu yu karibu kuja. Na ninyi twendeni, na wewe twendeni, na sisi twendeni, Yesu yu karibu kuja.
Amina. Bwana asifiwe.
Mwanamke Kristo! Ni mtindo wa maisha ya mfuasi wa Mungu.
Mashemasi
Mwanamke Kristo! Ni mtindo wa maisha ya mfuasi wa Mungu.
Ndiyo, ni kweli kabisa. Maisha ya Kikristo ni mtindo wa maisha ya mfuasi wa Mungu. Hutokea kama mwitikio wa shukrani kwa wokovu mkuu wa Mungu kwa njia ya Kristo.
Amina.
Mwanamke Kristo! Ni mtindo wa maisha
Naomba
Mwenendo wa Kikristo!
mashemasi wote, mashemasi waende ofisi ya wazee kwa ajili ya maandalizi ya ibada.
Kwa hiyo Wakristo kulinda na kukuza kwa hiari uwezo wao wa kiakili, kimwili na kiroho ili waweze kumheshimu Mungu muumba wao.
Mashemasi tafadhali, mashemasi wote fikeni ofisi ya wazee wa kanisa.
Wanapaswa kukubali kwa tofauti ya maisha yao, bali sio kukubali tu bali kwa sababu wameitwa kuishi kwa kanuni. Amina.
Amina.
Mwenendo wa Kikristo! Mwenendo wa Kikristo!
Wafuasi wa Yesu, Wakristo wote inabidi kuishi maisha tofauti na wale wasio Wakristo. Hatuna budi kuwaza, kuishi na kufanya mambo katika namna impendezayo Mungu na kuishi vile Yesu angeishi.
Amina.
Mwenendo wa Kikristo! Mwenendo wa Kikristo!
Tunapaswa kuwa na nia ya Kikristo, iweni na hiyo hiyo ndani yenu ambayo ilikuwamo pia kwa Kristo Yesu. Wafilipi 2 mstari wa 5.
Amina.
Mwenendo wa Kikristo! Mwenendo wa Kikristo! Tunapaswa pia kuishi ili kuwa mfano. Paulo mtume alisema, msiwe kikwazo. Ukisoma Wakorintho wa kwanza 10 mstari wa 32, naye inasema ikiwa mfano wetu unaongoza watu kutenda dhambi, tunakuwa vikwazo kwa wale ambao Kristo aliwa. Mwenendo wa Kikristo! Mwenendo wa Kikristo!
Vilevile tunatakiwa kuishi ili kuhudumu. Sababu ya Wakristo kuishi wanavyoishi ni kuwaokoa wengine waliopotea. Paulo alisema, ninajaribu kuwapendeza watu wote kwa kila namna, sio kwa faida yangu mimi, bali ni kwa faida ya kila mmoja wetu ili aweze kuokolewa. Amina.
Amina.
Mwenendo wa Kikristo! Mwenendo wa Kikristo!
Tunaona vijana kwamba wakiwa wanajadiliana, wakiwa wametoka zao kanisani, na kanisani palikuwa ni mbali sana. Wakiwa wanatembea, wakaona sehemu ambayo imeandikwa gusa unase. Walipokuwa wanatembea, mmoja akatamani, akamwambia mimi nimechoka sana, twende tupumzike. Yule mwingine akamwambia mimi sitaki bwana, kama unaenda nenda mwenyewe. Akaamua aende mwenyewe. Akakaa. Alipokuwa anakaa, baada ya muda mwenzake akaanza kumwambia muda umeisha, twende nyumbani. Kila akijaribu kuinuka anashindwa, kila atakapojitahidi kuinuka anashindwa, kwa maana ile sehemu iliandikwa gusa unase. Hizo ndizo dhambi za binadamu. Hiyo ndivyo ilivyo dhambi ya binadamu. Binadamu akishanogewa na jambo fulani, kuliacha inakuwa ni ngumu sana.
Nikakusaidia maana soma hapo pameandikwa gusa unase. Mimi siwezi kukusaidia.
Baada ya muda kidogo, kuna watu walikuwa wanapita, akaanza kufanya mazoezi, akawa anakimbia anapita, akasikia mtu anasema nisaidie, anaendelea kulia nisaidie, nisaidie. Ameuliza
Asome pale panaandikwa gusa unase, yeye ametaka kukaa. Nimemwambia asikae tuondoke nyumbani, yeye amekaa hapa. Mimi sitaki kumsaidia, kama nataka msaidie mwenyewe, mimi sitaki.
Basi kama hutaki, haya, mimi namsaidia.
Na yeye akiwa anamvuta pale kwa ajili ya kutoa msaada, na yeye anamvuta, na shangaa mtu ang'oki, na yeye kila akijitahidi kutoa mkono amtoe anashindwa.
Nimekwambia mimi soma hapo. Umemsaidia na mwenyewe
Yule mwenzake naye bado akiwa kwenye msimamo anasema bado mimi sio kumsaidia, kwa maana ile sehemu imeandikwa gusa na unasi.
Msaada! Jamani, msaada! Msaada!
Tena akapita mnyanyua vyuma.
Saidie! Msaada! Saidie! Msaada!
Walikuwa wanaendelea na yule mnyanyua vyuma alikuwa anaonyesha umahiri wake wa kunyanyua vyuma,
Nimwambia soma pale pameandikwa gusa unase.
Wanaobariki watoto waje hapa nilipo mimi hapa.
Wametaka wenyewe kukaa hapo.
Semeni Mwakibweta
Nimwambia mimi wakakataa.
Tunatakiwa tusaidie.
waje na watoto wao, baba na mama.
Nikwambia mimi siwezi kukusaidia. Kama unataka saidia mwenyewe.
Msaidie mwenzako.
Mimi siwezi kusaidia.
Bwana, basi nenda zako.
na yeye akisema amvute, naye kanasa, kwa maana ile sehemu iliandikwa gusa unasi. Akijitahidi kumsaidia mwenzake naye kanasa. Yule akiamua kujiachia anaona hamna kitu, kwa maana ile sehemu iliandikwa gusa unasi.
Nimekwambia mimi
Wakaendelea kulia wakisema msaada, msaada.
Wazazi wenye watoto wanaobarikiwa, naomba mje upande huu hapa nilipo.
Nilikwambia mimi umekataa.
Akaja tena mcheza karate, anapita anakuja,
Mimi nimekwambia hapo. Usikae hapo na wewe umekuja umesaidia na mimi.
anauliza kuna nini?
Nilikwambia mimi.
Mbona shida kumsaidia mwenzio?
Siwezi kumsaidia. Nimwambia soma pale gusa unase.
Mbona shida kuwasaidia wenzao watu wamenasa?
Siwezi. Kama unataka nisaidie wewe.
Basi mimi niwasaidie. Na yeye pia
Wazazi naomba mje hapa.
akijaribu kumvuta naye anaona naye kanasa.
Mje huku.
Wanajitahidi kwa hiyo ikawa ni mlolongo mrefu. Ndivyo dhambi ilivyo. Dhambi ikimkamata mtu mmoja, kama mimi na dhambi, na mimi nikaja karibu yako, nikajenga urafiki na wewe, pia na wewe naweza nikakuambukiza dhambi.
Nimekwambia
Na wewe hauna rafiki mmoja, utampata rafiki yako pia utamwambukiza dhambi. Ila katika yote Mungu ndo anaweza kusaidia, si kitu kingine bali ni neema ya Yesu. Neema ya Yesu naye alikuwa anakuja anazunguka, kwa sababu anapoona watu wa Mungu wanateseka, neema ya Mungu huwa anakuja kuwasaidia. Anaendelea kuzunguka, neema ya Yesu anazunguka.
Naomba wazazi wanaobariki watoto, wazazi njooni huko haraka haraka.
Yule kijana alipoona vile neema imekuja, naye akaamua aombe kwa ajili ya rafiki yake. Alipokuwa anazidi kuzunguka, neema ya Yesu anazunguka, anazunguka, anazunguka.
Naomba mfanye haraka wazazi wenye watoto wanaobarikiwa.
Yule aliyokuwa anaomba,
Baba na mama wote waje kwa pamoja, baba na mama.
yule alivyokuwa anaomba, alipomaliza, huyu akiamua kujiachia, anaona anajiachia. Akaja mwingine tena anajiachia. Akaja mwingine tena gusa unase, atoka na yeye. Sasa ndivyo tunavyoona neema ya Yesu. Neema ya Yesu sisi tunajitahidi, neema ya Yesu inajitahidi kutufuata, ila sisi wenyewe tunakuwa mbali na upendo wa Mungu. Kwa hiyo sisi pia tujirekebishe mienendo yetu, kwa kuwa Yesu ndiye yeye anayetuongoza, na tukiinuka kutangaza nuru yetu, ndipo Mungu na yeye atatuongoza. Amina.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe washiriki. Watoto tumemaliza, tumefanya vizuri kulingana na vile walimu walifundisha watoto. Sasa tunaondoka, muda imeisha, lazima tutunze muda, tunaondoka. Lakini nafikiria kila mtu amefurahia kwa kazi walimu walifanya na walifanya vizuri. Tupongeze walimu. Bwana asifiwe. Haya, sasa tunaondoka. Tuwapungie watoto mkono jamani, kama wanaondoka. Tuwapungie watoto mkono kama watoto wanaondoka. Ehe, tunaondoka jamani, tuwapungie watoto mkono.
Tutaendelea hivyo hivyo kufundisha watoto vile tulianza, na tumeshukuru kwa wale ambao walikuwa wanasikiliza na wale ambao wameona. Mungu awabariki.